Wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Tujifunze na tutende, Mfalme wa amani anakuja. Mfalme wa amani anakuja.
Usiku huu tunapokutana kwa mara nyingine, ni matumaini yangu kwamba hujambo na ubuheri wa afya. Ninakushukuru sana wewe ambaye umepata nafasi ya kuweka runinga yako ya Star TV sasa hivi ili tuweze kuungana pamoja mpaka pale tutakapofikia tamati. Karibu sana popote pale ulipo. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Na leo tunaendelea na somo lingine tena ambalo no, sio somo lingine. In fact ni somo lile lile hukumu, lakini ni sehemu ya tatu, sivyo?
Ndio.
Okay, karibu sana Makrina.
Asante. Kama ilivyo kawaida yetu, tunakaribisha tena mtazamaji kwa wakati huu. Karibu tena uendelee kufuatilia matangazo haya yanayorushwa kutoka hapa Njombe. Siku ya leo tutafungua mkutano wetu na wimbo kutoka kwaya ya Shunu Adventist pale
Na wimbo huu unaitwa Kikombe Kinafurika Nini?
Kinafurika.
Basi kaa hapo hapo kwenye runinga ili uweze kufahamu mengi zaidi. Una nafasi pia kuweza kushiriki nasi.
Una nafasi ya kushiriki nasi kupitia nambari ya simu 0628 55 50 97. Nitarudia tena 0628 55 50 97. Kwa namba hiyo tuma ujumbe wako mfupi kupitia njia ya WhatsApp au kwa njia ya ujumbe wa kawaida, nasi tutapata kusoma hapa.
Naam, asante sana. Basi mtazamaji, karibu sana popote pale ulipo, lakini kabla tujaendelea nikukumbushe kwamba ni matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanaletwa kwako na mwinjilisti Andrew Chikwanda kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Muda ni kuanzia saa 1 mpaka pale inapofikia saa 2 kamili za usiku. Mtazamaji, karibu sana popote pale ulipo, mkumbushe ndugu jamaa na rafiki ili aweze kuungana nasi kuanzia sasa hivi. Makrina, nikukumbushe kitu kimoja kwamba kipindi kijacho umekuwa pia ukishuhudia meseji nyingi sana za mtazamaji zimekuwa zikitumwa hapa, wengi wakihitaji maombi, wengine wakihitaji waombee kutokana na matatizo fulani fulani.
Ndio.
Kwa hivyo basi napenda nikutaarifu rasmi mtazamaji kwamba kipindi kijacho kitakuwa ni kipindi maalum kwa ajili ya kukuletea maombi na kuhakikisha kwamba wale wenye shida mbalimbali, wenye matatizo mbalimbali, wenye mahitaji mbalimbali vile vile watapata nafasi ya kuombewa. Kwa hivyo ni kukaribisha popote pale ulipo kwamba kipindi kijacho kitakuwa ni kipindi maalum kwa ajili ya kazi hiyo pekee. Basi popote pale ulipo hakikisha haukosi runinga yako, na pia una nafasi ya kumkumbusha ndugu jamaa na rafiki kwamba kipindi kinachokuja kitakuwa ni kipindi maalum kwa ajili ya mahitaji yako wewe msikilizaji ambaye umepata kutuma ujumbe wako kwa mahitaji mbalimbali. Kuna wengi pia wamekuwa wakituma message wakihitaji maombi kutokana na kusumbuliwa na magonjwa, wengine wanahitaji kuombewa ili wapate ajira za kujiajiri, wengine wakihitaji maombi kwa ajili ya kuondolewa shida mbalimbali.
Naam.
Kwa hivyo kipindi kinachokuja kitakuwa ni kipindi maalum.
Ndio. Mwalike ndugu jamaa na rafiki yako. Ni wakati wa pekee, yawezekana ndio nafasi pekee ambayo Mungu amekupatia ya kuweza kuponywa, ya kuweza kufunguliwa mambo yako mbalimbali, lakini yote kwa yote mwalike ndugu jamaa na rafiki yako upate kuhudhuria katika siku hiyo maalum ya maombi.
Naam. Naam. Basi mtazamaji, hakikisha haukosi katika kipindi hicho ambacho kitafuata mara baada tu ya kumalizika kipindi hiki, kwa maana kipindi kijacho. Basi muda huu bila kupoteza muda, utaratibu wa leo tayari tumekwisha utoa. Nani leo atatufungulia?
Atakayefungua kwa ombi ni Mama Chikwanda, yani Lucy Chikwanda.
Mama yetu Lucy Chikwanda ndiye ambaye amepata nafasi ya kutufungulia mkutano kwa maombi kwa siku ya leo. Basi naomba tumsogeze hapa mtazamaji, sisi tutarejea hapo baadaye kwa ajili ya kuhitimisha matangazo. Karibu sana sana popote pale ulipo, mkumbushe ndugu jamaa na rafiki kwamba muda huu ni muda maalum kwa ajili ya matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanatoka hapa mkoani Njombe yakiletwa kwako na mwinjilisti Andrew Chikwanda kwa udhamini wa shirika la Gilgal Redemption Ark. Karibu sana Mama Lucy Chikwanda kwa ajili ya kutufungulia mkutano kwa maombi.
Tusimame tupate kuomba.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wetu ketie mahali pa juu mbinguni, tazama wana na binti zako tumerejea tena mahali hapa kwa ajili ya kujifunza maneno yako matakatifu. Nasi Baba tunakuja miguuni pako, tunaomba Bwana ukaweze kutusaidia. Tusamehe Baba pale tulipoenda kinyume na mapenzi yako kwa kuwaza, kwa kunena, hata kwa kutamka katika midomo yetu. Baba ukatusamehe kabisa na kutufanya viumbe wako. Wabariki watoto hawa, wanafunzi hawa wanapoendelea kusikiliza ujumbe huu. Roho wako Mtakatifu akazidi kuwaongoza katika maisha yao yote, wakaishi maisha yenye kukupendeza Mungu wa mbinguni. Tazama wasikilizaji sehemu mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania, tunawaweka mikononi mwako. Familia ile Bwana ukaibariki, kaka yule ukambariki, mama yule ukambariki. Anapoendelea kusikiliza ujumbe huu, ukaweze kumuokoa na kumwandika katika kitabu chako cha uzima. Baba wa mbinguni, tazama tunaombea nchi yetu ya Tanzania, ukapate kuibariki na kuisimamia kwa uweza na mamlaka ya Roho wako Mtakatifu. Kambariki rais wetu, ukamtie nguvu ili akasimame imara akiwahekimisha watu na kuwatiisha katika sheria zako. Mbariki mtumishi wako Andrew Chikwanda anapoendelea kutufundisha na kutuhekimisha kupitia neno lako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akaingie katika mioyo yetu. Walio wazinzi Baba wakapone kwa jina la Yesu. Walio majambazi wakapone kwa jina la Yesu. Wasengenyaji wakapone kwa jina la Yesu. Hata wabaya wachawi wanaowanga usiku kucha, Yesu kawaponye ili ukawaweke huru, na siku ile Yesu utakapokuja watu wote wa kila kabila na lugha na jamaa wakaweze kuingia katika ufalme wako. Asante Yesu kwa kuwa unasikia nasi tunaamini utatenda. Walio wagonjwa kuwapatia afya njema Baba, ukawaponye na magonjwa yao yote wanaosumbuka katika dunia hii. Tunayakabidhi yote mikononi mwako. Kipindi hiki kinapoanza na kuendelea, kila mmoja ukaweze kumuokoa. Tunaomba tukijikabidhi mikononi mwako, ni katika jina la mwanao Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Pumziko, tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka.
Sauti ya upole abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Pumziko, tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja. Haleluya, haleluya. Wapendwa watazamaji wangu, mbarikiwe na Bwana. Kama watangazaji wetu walivyotuambia, kipindi kijacho kitakuwa kipindi maalum kuombea viongozi wetu wa nchi, rais wetu, na pia kuombea wananchi wetu. Na kwa sababu tunakutana na mambo kadha wa kadha ambayo yanatusibu, na ndio maana tumepokea maombi mengi mengi, wengi wakisema familia zina matatizo, magonjwa, wengine shida mbalimbali za kiuchumi, wengine pia wanahitaji neema ya pekee wapate kufunguliwa kwa ajili ya kazi mbalimbali, aidha za kujiajiri, wengine kuajiriwa. Vyote hivi tunataka tufanye hivyo maombi hayo maalumu. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, mahali kokote ulipo, basi kipindi kijacho, basi kaa katika runinga yako na wewe ushiriki pamoja na sisi katika maombi hayo. Na katika shida yako, katika tatizo lako lile ulilonalo wewe, basi tutajumuisha maombi yote. Mungu wetu mwema, kwa kadri ya rehema zake nyingi, basi atatenda makuu kwa ajili yetu. Haleluya, haleluya. Basi ni maombi, ni siku maalumu ambayo tutaomba na Mungu wetu anayesikia shida zetu kama harufu nzuri mbele ya kiti chake cha enzi. Basi kila moja kwa kadri ya hitaji lake, kwa kadri ya hitaji lake, basi Mungu wetu atakwenda kumtendea. Haleluya, haleluya. Ninawaalika sana katika kipindi hicho ambacho tutakuwa na watu kadha wa kadha mahali hapa kwa ajili ya maombi. Hivyo jiandae kabisa.
Angalia shida yako, angalia tatizo lako, angalia unavyohitaji. Wakati mwingine umebanwa na yule ibilisi kiasi ambacho minyororo yake umeshindwa kuifungua. Sasa tunakwenda kuomba ili kwa jina la Yesu minyororo ikapate kufunguka na wewe ukawe huru. Haleluya! Haleluya! Kumbe ni kipindi cha pekee sana, kipindi cha pekee sana. Pendwa mtazamaji wangu, ninakukaribisha sana. Basi tulikuwa na somo linahusu hukumu. Wapendwa watazamaji wangu, hukumu. Kila mtu atasimama mbele ya kiti cha enzi kwa ajili ya hukumu. Umetenda nini katika ulimwengu huu? Umefanya nini? Je, maisha yako kweli yameishia katika umalaya? Je, maisha yako kweli yameishia katika ujambazi? Maisha yako kweli yameishia katika ubakaji, wizi, uongo? Kwa sababu unaweza kuishia wewe ni mtu wa kusengenya mpaka unakufa. Wewe ni mtu wa kusengenya watu tu. Unaweza kuwa ukaishia tu moja kwa moja wewe ni mchonganishi. Watu wanakosa amani kwa sababu ya uchonganishi na uongo na umbea ulionao. Je, unaishia hivyo? Yesu sasa anataka maisha yako uyaletee, uyafanyie mabadiliko. Na mabadiliko hayo utayapata tu utakapompokea Yesu na kukiri kwamba huyu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Atakusaidia, atakuongoza, atakulinda. Na pia yale madhambi, yale mabaya, unakwenda kwake Yesu, unatubu. Mwambie Yesu ndani ya chumba chako hakuna mtu mwingine yoyote anayeangalia wala anatazama dirishani, wewe peke yako unaongea na Yesu kama vile unavyoongea na rafiki. Mwambie Yesu, ongea kama rafiki. Watu wanafikiri kwamba kuna kanuni au formula ya kuomba. Mbona tunapoongea na marafiki zetu hatukai unaandikiwa ongea na rafiki yako kwa maneno haya, uanze na hili na uishie na hili. Wapendwa watazamaji wangu, hayo sio maombi. Kwa Mungu tunaomba kama rafiki, muumbaji wako, baba yako, mwokozi wako. Unamwambia Baba, angalia mimi nilivyo mimi. Kweli hata mitaa hii wananichukia kwa sababu mimi ni mchonganishi. Hii roho ni ya namna gani? Naomba Yesu unisaidie. Naomba Yesu unisamehe. Yesu, naomba unisaidie Bwana. Mimi kwa kweli, yani ni kahaba, yani mji wote huu, mimi nikipita kila mmoja napata harufu yangu. Mimi kwa kweli ni mbaya. Yesu, naomba unisaidie. Ugonjwa huu nashindwa kuuondoa. Unamwambia Yesu hivyo hivyo. Unamwambia hivyo hivyo. Umenyenyekea wewe na yeye. Na ndio maana unatakiwa, kama unataka kumlilia Mungu katika maombi haya, chagua muda maalum ambapo hutabuguziwa na mtu awaye yote. Na ndio maana wengine wanakwenda kujificha hata kwenye milima huko ili aongee na Mungu wake na kumlilia na Mungu wake peke yake. Unafunga mlango wako, chumba chako unafunga na kufuli kabisa, madirisha yote unafunga, unakaa unamlilia Mungu wako wewe na yeye. Wapendwa watazamaji wangu, kilio cha mwanadamu kumwomba Mungu msamaha, Mungu anasikia na anashuka kukusikia. Sasa usiwe na wasiwasi, usidanganyike na matapeli wanaosema kwamba uje kwangu ndio mimi nitakuondolea dhambi. Wapendwa watazamaji, huo ni utapeli mkubwa. Ni Yesu peke yake ndiye atakayeweza kukusaidia, kukusikiliza na kukusamehe dhambi zako. Haleluya! Haleluya! Sasa utaona utakapotoa chozi lako kwa ajili ya kumlilia Mungu kwa sababu ya dhambi ulionayo, kwa sababu ya kujitenganisha na Mungu wako, Mungu atakutendea makubwa sana. Mbinguni, wapendwa watazamaji, Yesu alisema mbinguni watawatangulia wale watu walioonekana ni wabaya, waovu, makahaba, Majambazi, wauaji watawatangulia kwenda mbinguni. Ukifika huko mbinguni unasema na huyu na huyu na huyu. Mpendwa mtazamaji wangu, ni kwa sababu alimlilia Yesu na Yesu akamwokoa. Wapendwa watazamaji wangu, kwanza after all, wote sisi ni wenye dhambi, ila tunatafuta neema toka kwa Yesu. Haleluya! Tunatafuta neema toka kwa Yesu kwa sababu Yesu anatupenda sisi wanadamu. Tunapomwendea yeye, na yeye yuko tayari kutusikia. Haleluya! Na ndio maana mpendwa mtazamaji wangu, hukumu wapendwa, kwa namna ya pekee ni nyepesi sana. Sio kama ile ambayo unakamatwa na askari, unashikwa kwenye eneo la kiuno, unapelekwa mahakamani, unaambiwa kaa kwenye kizimba hapa. Haya sasa, hebu tukwambie sasa hukumu yako, wewe miaka 5 jela. Tishio kabisa, watu wanaogopa mpaka unatetemeka, mpaka unatetemeka. Lakini hukumu ya mbinguni ni ya pekee sana, imejaa rehema ndani yake, kwa sababu imemlenga mwenye dhambi kumwokoa. Haleluya! Haleluya! Kumwokoa mwenye dhambi. Sasa ni juu yako kuchagua kumfuata Yesu. Sasa unapoishi, wokovu uliokubalika ni sasa. Usiseme kwamba hebu nisubiri subiri, hebu nisubiri subiri. Unajua, kwa sababu hatujakaa kwenye baraza na Mungu wetu kusema kwamba mimi nitaishi miaka kadhaa. Hakuna, Mungu ni siri yake. Kumbe wewe unatakiwa kujiandaa wakati wote. Unaposikia ujumbe huu, basi hapo hapo fanya maamuzi kumfuata Yesu. Haleluya! Haleluya! Wapendwa watazamaji wangu, tangazo la mwisho kwa wanadamu. Tangazo la mwisho kwa wanadamu. Sikiliza hili. Ufunuo 22 pale mstari wa 11 anasema, mwenye kudhulumu anazidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Kipindi hiki ni kipindi ambacho dunia itapitia uzoefu wa aina yake. Kipindi hiki ambacho kinachozungumzwa, neno hili linalozungumzwa katika kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 11, wapendwa watazamaji wangu, ni kipindi ambacho dunia itapitia uzoefu wa aina yake ambao haujawahi kutokea. Haujawahi kutokea tangu dunia iumbwe. Tangu dunia iumbwe, kipindi hicho hakijawahi kutokea. Unajua mpendwa mtazamaji wangu, Mungu wetu ni wa rehema. Mungu wetu ni wa rehema. Na ndiyo maana tunamwona Yesu Kristo anatembea katikati ya vinara, katikati ya vinara, akiongoza kazi ya Injili ulimwenguni mzima, ili kuwavuta wanadamu waweze kutubu dhambi zao, kizazi hadi kizazi, mpaka leo mwisho, kanisa la mwisho kabisa ambalo linaitwa Laodikia, kanisa la mwisho kabisa, ndipo tunapomngojea Yesu Kristo kuja kwake. Kanisa hili litapitia uzoefu mkubwa, yaani kizazi hiki kitapitia uzoefu wa aina yake ambao haujawahi kutokea. Kwa sababu gani? Unajua, injili hii itakapofika inafungwa, inafungwa. Mpendwa mtazamaji wangu, maana yake dunia hii yote inashikiliwa na Mungu mwenyewe. Roho wa Mungu anaishikilia dunia hii. Na ndiyo maana katika kitabu kile cha Ufunuo 7 mstari wa kwanza anasema malaika wameshikilia dunia hii, pande nne za dunia, malaika wanne wameshikilia dunia hii. Wameshikilia kwa namna gani?
Wapendwa watazamaji wangu, ndiyo unaona angalau dunia, japokuwa shetani anajaribu kuivuruga vuruga, lakini Mungu ameishikilia, angalau kuna kuwa na amani na amani, amani kila sehemu na kila mahala. Unaona hii, watu wamekuwa waoga, wamekuwa angalau wana nani, ingawa bado yanajitokeza mambo maovu na mabaya yanajitokeza tokeza hapa na pale. Majanga yanatokea huku na kule, lakini bado Mungu anaendelea kuishikilia dunia hii. Sasa kipindi injili ya kweli inakoma, inaacha, maana yake malaika wale waliokuwa wakishikilia dunia wanafunga mabawa yao, wanaondoka. Roho Mtakatifu aliyekuwa akiongoza wafalme na watu mbalimbali na watu wa kila aina, ulimwengu huu ukiushikiliwa na kuongozwa, dhamiri ile inayokuambia wewe hili ni baya, acha, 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 Roho yule anaondoka, anakwenda kujificha kwa watu waliokuwa wachache kiasi gani, waliokubali kutii amri za Mungu na maagizo yake. Sasa matokeo yake, mpendwa mtazamaji wangu, ninayokuambia yatakuwa ni mabaya kuliko yale tunayaona hivi sasa, kwa sababu shetani ataongoza mioyo ya watu watende maovu na mabaya. Na ndio maana anasema Babeli sasa umekuwa makao ya mashetani na kila ngome ya ndege mchafu. Yaani mashetani yatatawala kuvuruga, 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 lakini hawatagusa watu ambao wamekubali kutii maagizo ya Mungu na sheria zake na amri zake na sabato yake. Wapendwa watazamaji wangu, dunia itagawanyika katika kundi mbili, kundi mbili, na shetani ataharibu, atachezea ulimwengu huu, atawachafua wanadamu. Wanadamu, wapendwa watazamaji wangu, wategeuka si kama unavyowaona leo hii. Ndivyo ilivyo. Na ndio maana Biblia inasema mwenye kudhulumu azidi kudhulumu. Maanake roho chafu ya kudhulumu itawaingia watu wafanye dhuluma kubwa. Kama ni marushwa, marushwa yatatapakaa kila mahala, kila mahala, mpaka wengine unajua ukienda mjini stendi unakuta zile choo ambazo zinaitwa choo ya kulipia, choo ya kulipia. Kumbe unakwenda pale unatoa 200 unaweka pale. Sasa kipindi hicho, mpendwa mtazamaji, yule mtoza ushuru kwenye choo atakwambia umetoa 200, nipe rushwa kidogo, nipe rushwa, ongeza, badala ya 200 weka 500, ndio utakwenda chooni. Sasa uone jinsi hali itakavyokuwa mbaya, itakavyokuwa mbaya, manake uovu utatapakaa katika ulimwengu huu kiasi kikubwa sana. Ndio maana Biblia inasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mbaya na aendelee kuwa mbaya, tena anakuwa double double, double double. Kwa sababu gani? Watu wamekataa neno la Mungu, wamekataa sheria ya Mungu, japokuwa Roho wa Mungu amezungumza nao, ameongea nao, amewafundisha, ameonyesha kwa mifano mbalimbali, amewathibitishia katika maandiko, lakini mioyo ya watu inaendelea kuwa migumu. Basi Mungu anasema kazi yangu imekwisha, kama rehema kwa mwanadamu nimefanya sehemu yangu, basi mwenye kudhulumu azidi kudhulumu. Mpendwa mtazamaji, kipindi hicho ni kibaya sana. Sasa kinafuatia, kipindi hicho kinafuatia sasa na adhabu kwa wote waliokataa injili ya milele. Adhabu kwa wote waliokataa injili ya milele. Na ndio maana mpendwa mtazamaji wangu, kazi ya Mungu sasa ni kuwavuta vuta watu mioyoni mwao ili waweze kubadilika, waweze kubadilika. Kwa sababu Mungu hataki mwanadamu apotee. Jehanamu limewekwa shetani na malaika zake, ila sisi tutakapokaidi, tunakataa amri za Mungu, tunakataa sabato ya Mungu, mpendwa mtazamaji wangu, tuko hatarini, tuko hatarini. Haya yote unayoyaona, injili hii unayoiona, unaweza kufikiri watu wanaongea wanapoteza muda. Wapendwa watazamaji, tumebeba injili ya kweli, tumebeba injili ya kweli, injili ya uzima, injili ya kweli itakayofikisha Wewe katika uzima wa milele. Ukikubali tu, mpendwa mtazamaji wangu, umepokonyoka toka katika mikono ya shetani. Umepokonyoka toka katika mikono ya shetani, kwa sababu shetani kama simba anaunguruma, anatafuta mtu ammeze, anakwenda huku na huku ili watu awaangamize wengi wengi sana. Lakini mwema Mungu wetu alivyo, anataka mwanadamu aokolewe, kwa sababu wewe mwanadamu ni sura yake, ni mfano wake. Mungu anataka aishi pamoja na wewe milele zote, umsaidie katika kazi ya kuendeleza dunia na masayari mengine. Mungu ndio anachotaka hicho. Wewe ni wa thamani sana kwake. Kwa nini tumng'ang'ania shetani? Kwanza hatuna dili naye, hawezi kutusaidia chochote, hajaumba hata sisimizi wala kitu chochote, hana bao, huyo ni tapeli mtupu, tapeli mtupu. Sasa kwa nini tumng'ang'anie tapeli ambaye hana msaada wowote? Hana msaada wowote. Kwa nini tusikimbilie kwa Yesu Mwokozi wetu, Bwana wetu aliyetufia msalabani, anatupenda, anayetujali? Unajua Yesu alipokuwa duniani hapa, wapendwa watazamaji wangu, alikuwa akiwaangalia wanadamu kwa huruma kubwa, kwa huruma kubwa, kwa huruma kubwa. Wale Mafarisayo walikuwa wakimwambia Yesu, kwanza kwa nini huyu Yesu anakaa na watoza ushuru wenye dhambi? Yesu anasema mimi sikuja kwa ajili ya wenye haki, mimi nimekuja kwa ajili ya wenye dhambi ili wapate kuokolewa. Kumbe upendo mtazamaji wangu, usifikiri Yesu anakuwa mbali na wewe, anakupenda sana, anakuhitaji kukupitia injili ya milele uokolewe. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji wangu, soma Danieli 12 mstari wa kwanza. Kipindi hicho nasema ni kipindi kigumu sana, kigumu sana. Danieli 12 pale mstari wa kwanza anasema, wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu. Unapoambiwa Mikaeli atasimama jemedari mkuu, jemedari mkuu ni Yesu. Haleluya! Mungu anapotaka kumwokoa mwanadamu anakwenda katika umbo lolote, anaweza kwenda kama malaika mkuu ili kumwokoa mwanadamu, kwa sababu yeye ndiye mwenye uwezo, anajua yote. Ndio maana hapa anasema wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu, Yesu huyo asimamaye upande wa wana watu wako, na kutakuwa wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile cha uzima. Mpendwa mtazamaji wangu, unaona Yesu atasimama upande wa watu wake. Taabu itakayokuwepo duniani itakuwa kubwa sana. Mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, mwenye uchafu azidi kuwa mchafu. Unajua mpendwa mtazamaji, serikali zetu Mungu ndiye anazozishikilia. Mungu anazishikilia sana, anaziongoza sana, anaziongoza sana. Vyombo vyote vya ulinzi Mungu anaviongoza, angalau kuwe na amani duniani, angalau kuwe na utulivu duniani. Lakini mpendwa mtazamaji wangu, Roho wa Mungu atakapoondoka, malaika watakapofunga kazi yao, basi dunia itakuwa mshike mshike. Taabu hiyo anasema haijawahi kutokea, haijawahi kutokea, kwa sababu watu wabaya watakuwa wabaya sana, watu waovu watakuwa waovu sana. Wapendwa mtazamaji wangu, unapotusikia basi kubali kuwa upande wa Mungu. Sasa pendwa mtazamaji, Ufunuo 15 pale mstari wa kwanza anasema hivi, na katika kitabu kile cha Daniel 12 pale mstari wa kwanza anasema kwamba Yesu atakuwa upande wa watu wa Mungu, Mungu atawalinda mwenyewe, Mungu atawalinda mwenyewe. Sasa jinsi gani hekima ya Mungu ya kuwalinda watu wake itakuwa ya aina yake, itakuwa aina yake. Na adui yeye atafuatilia watu ambao wako upande wake. Pendwa mtazamaji wangu, kwa sababu adui hana chakula wala hana kitu, yeye ni mjanja mjanja, basi utaona jinsi atakavyowatapeli wanadamu Kwa namna ya ajabu na ya kushangaza sana. Tutaona kwa macho yetu na tutashuhudia kwa akili kwa macho yetu sisi wenyewe haya yote yakitokea. Ufunuo 15 mstari wa kwanza, kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia. Ghadhabu ya Mungu imetimia. Unajua kwa nini ghadhabu ya Mungu imetimia? Ni kwa sababu Mungu amefanya vyote vyote kumsaidia mwanadamu, kumsaidia mwanadamu. Usifikiri makanisa yamejengwa hapa yote ni kuwavuta watu wamjue Yesu. Hayo ni madarasa. Ukiona kanisa lolote hapa ni darasa hilo. Wewe unachotakiwa ni kusonga mbele. Ala, nimefika hapa, nimeelewa, nimemjua Yesu Mwokozi wangu na Bwana wangu. Yale ambayo nimefundishwa, unatubu, unasema Yesu nisaidie. Unasikia tena neno la Mungu linasema, Bwana, unajua unapaswa kutunza sabato ya Mungu na sheria zake. Sabato ni siku gani? Ni siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi. Oh, kwa sababu niko darasani na mimi ni mwanafunzi wa Yesu, nakubali kutunza sabato yake Mungu. Haleluya! Haleluya! Huyo ndio mwanafunzi anayefundishika. Unasikia wanasema, Bwana, unajua hapa tayari, unajua hapa watu wana neno la Mungu linasema kwamba usiabudu sanamu wala kitu chochote, usifananishe na kitu chochote kilicho juu mbinguni. Neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka linasema hivyo. Sasa kumbe inasema hivyo. Mimi kwa sababu ni mwanafunzi wa Yesu lazima nitii, lazima nitii. Wewe ni mwanafunzi unayefundishika. Wewe ndio mwanafunzi unayefundishika, na ndio Mungu anawatafuta watu wa namna hiyo wanaokubali neno la Mungu lililoandikwa katika Biblia, maagizo ya mausia, maneno ambayo Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ameyavuvia. Unapotii na kuyafuata hayo, wewe ni mwanafunzi. Bila shaka nawe utakuwa mmoja wapo wa wale watakaomlaki Yesu akija katika mawingu. Haleluya! Haleluya! Wapendwa watazamaji wangu, Ufunuo 16 mstari wa 11. Unajua nisemea hii ni adhabu ya waovu waliomkataa Yesu na injili yake na sheria yake, lakini bado injili ya Mungu inakusii. Ufunuo 16 mstari wa 11. Wakamtukana Mungu. Binadamu wana kiburi. Wakamtukana Mungu wa mbingu kwa sababu ya maumivu yao na kwa sababu ya majipu yao, wala hawakuyatubia matendo yao. Unajua wakati mwingine yatakuja mateso makali, yatagusa maisha yetu, yatagusa maisha yetu. Lakini matatizo yanapokuja, usikimbilie kumtukana Mungu, bali jihoji nafsi yako. Jihoji nafsi yako kwamba hivi ninakwenda vipi na maagizo ya Mungu na sheria za Mungu alizozisema? Mungu, naomba unisaidie na kuniongoza. Unajua wapendwa watazamaji wangu, Biblia inasema kwamba, Biblia ukisoma katika kitabu cha Zaburi 103, Zaburi 103 pale, naomba hebu fungua Biblia yako, fungua tu Biblia yako, Zaburi 103 pale mstari wa nitakusomea mstari kuanzia mstari wa 3. Anasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Mungu ndiye anayeweza kukusamehe dhambi zako zote na kukuponya magonjwa yako yote. Upendo wa Mungu wa ajabu, anapokurehemu, anapokuhurumia, anashuka mzima mzima kwa ajili ya kukomboa maisha yako. Wengi leo hii tungekuwa mifupa kwenye makaburi, tungekuwa mifupa kwenye makaburi, lakini mara tuliposikia sauti ya Yesu Bwana wetu na Mwokozi wetu, tukanyenyekea, tukasema Baba, naomba unisamee, unisamee. Yesu kwa huruma zake anashuka, anafanya maajabu katika maisha yako. Haleluya, haleluya! Yesu anafanya maajabu katika maisha yako. Ni upendo wa ajabu sana, upendo wa ajabu sana. Na ndio maana mpendwa mtazamaji wangu, Pale tunasema kwamba wale waovu walipiga kelele wakaanza kumtukana Mungu, badala ya kujutia dhambi zao na maovu yao na kutubia dhambi zao, badala yake wanaanza kulalamika na manunguniko. Na manunguniko. Mpendwa mtazamaji wangu, unapoona shida inakuja katika maisha yako, inataka kukuyumbisha, ni mahali sasa pa kusimama kumtazama Yesu na kumwomba Mungu aliyekuweka katika dunia hii akupe msaada. Kwa sababu Mungu wetu unapomlilia na kumwomba msaada anakusikia. Na muombe, sema Bwana, pia naomba niyafanye mapenzi yako, niyafanye mapenzi yako, nitie amri zako na maagizo yako. Mpendwa mtazamaji wangu, utabarikiwa. Haleluya, haleluya. Pigo la mwisho, pigo la mwisho ambalo litaikumba dunia, ndipo Yesu anakuja. Wapendwa mtazamaji wangu, Ufunuo 16 mstari wa 17 hadi 21 anasema, na huyo wa saba akakimiminia kisasa chake juu ya anga, sauti kuu ikatoka katika hekalu, katika kile kiti cha enzi ikisema, imekwisha. Imekwisha kuwa. Maanake basi mambo yote sasa, dunia lazima ianze upya. Dunia tuliyoizoea itapukutika, hatutaiona tena. Pakawa na umeme na sauti na radi, na palikuwa na tetemeko la nchi kubwa, ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa namna ile, jinsi ilivyokuwa kubwa tetemeko hilo, lilivyokuwa tetemeko hilo. Pendwa mtazamaji wangu, na mstari wa 19 anasema, na mji ule mkuu ukagawanyikana mafungu matatu, na miji ya mataifa ikaanguka, na Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu kupewa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya hasira yake. Babeli manake ni zile dini ambazo zimeungana kupinga sheria ya Mungu, ikiwepo na sabato yake Mungu. Pendwa mtazamaji wangu, kila kisiwa kikakimbia, wala milima haikuonekana tena. Mlima Kilimanjaro hauoni tena, milima mingine sijui Meru huioni tena. Kila kitu kimeharibiwa na mvua ya mawe kubwa sana, ya mawe mazito kama talanta, yani kilo 50. Talanta kilo 50, mfuko wa kilo 50. Sasa mawe hayo yananyesha duniani, na mvua ya mawe kubwa sana, ya mawe mazito kama talanta ikashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu, juu ya wanadamu. Wanadamu wanapigwa, wanaendelea kusema jiwe limenipiga, Mungu huyu nini sasa? Lakini wapendwa watazamaji wangu, mawe yatateketeza kila kitu na kuharibu kila kitu. Watu watapigwa huku, wengine wananungunika, lakini wanakufa. Ndivyo itakavyokuwa. Pendwa mtazamaji wangu, na anasema hiyo mvua ya mawe na lile pigo la mvua ya mawe, kwa maana pigo lake ni kubwa mno. Moto utashuka kuiangamiza dunia hii, mawe yatashuka kuteketeza dunia hii, yatashuka. Wapendwa watazamaji wangu, tusiombee. Ndio maana injili ya milele inawaandaa watu kutengeneza njia zao ili waweze kuokolewa na kuishi mbinguni. Ni kipindi ambacho tunapaswa kuacha dhambi zetu, maovu yetu na kutengeneza mahusiano na Yesu, kwa sababu kwanza huyu ndiye baba yetu. Haleluya! Huyu Yesu ndiye baba yetu mwenye huruma na rehema. Huyu Yesu ndiye anayeturuzuku mambo yote tunayoyafurahia katika ulimwengu huu. Wapendwa watazamaji wangu, hata nyinyi wazinzi, yule mwanamke mzuri unayemchukua kwa kinyemele, uzuri huo nani aliyeweka? Uzuri ule aliyoweka ni nani? Ni Yesu, ni Yesu. Lakini bado wewe utambui wema wa Mungu jinsi ulivyo mkubwa, jinsi ulivyo mkubwa. Wapendwa watazamaji wangu, wapendwa watazamaji wangu, Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Mimi ninapomwangalia mke wangu nasema asante Yesu kunipa mwanamke mzuri kama huyo. Asante Yesu, asante Yesu. Wapendwa watazamaji wangu, yale matikiti unayokula, Utamu ulioko ndani ya tikiti ule nani aliweka? Ni Yesu. Upendo wake wa ajabu, upendo wake. Mnanasi, ukienda kule Geita mananasi chungu mzima. Huko wapi ukienda Dar es Salaam mananasi mengi, watu wanakula mananasi, utamu ule nani aliweka? Nani aliweka? Lakini watu hawa hao hawatambui fadhili za Mungu, upendo wa Mungu jinsi ulivyo mkubwa, ulivyo mkubwa. Badala yake ni kujali maisha yao pasipo hata kumwabudu Mungu. Hatari kubwa sana. Mungu atashuka na ghadhabu kwa sababu mwanadamu amemtendea mambo mengi mazuri, lakini hajatambua. Na ndio maana Biblia inasema mwanadamu kama huyo anafananishwa kama mnyama. Anafananishwa kama mnyama. Ni kwa sababu hatambui fadhili kubwa ambazo Mungu anazitenda. Hata mimi mwenyewe siku moja mtoto wangu mmoja, sitata kumtaja jina, nilimtafutia nguo nzuri sana nikampatia. Sasa nikaona yule mtoto akapokea tu wala kusema asante. Nikamvuta hivi, nikachukua zile nguo, nikamwasha kibao. Nenda huko. Huna shukrani wewe. Ujifunze kushukuru. Haleluya. Ile lilikuwa ni fundisho. Lilikuwa ni fundisho. Siku hizi mtoto huyu anajua kabisa kwamba hey, ukipewa kitu lazima ushukuru. Akila ugali, baba nakushukuru kwa chakula, mama nakushukuru kwa chakula. Safi mtoto wetu, unajua kushukuru. Unajua kushukuru. Sasa ndio hivyo wapendwa watazamaji wangu, kama sisi wazazi tunatamani watoto wetu watushukuru kwa mambo yale tunaowatendea, hata kwa midomo yao. Vivyo hivyo, je, Mungu wa mbinguni anayetunyeshea mvua, anayetutendea mambo makubwa. Ukienda huko Mbarali unaona kipindi cha mvua, mafuriko yanakwenda kwenye mashamba. Mashamba kule, mimea, mipunga inastawi vizuri sana. Watu wanashughulika pale. Siku za mavuno watu wako bize, wanavuna magunia na magunia, wanayapaki kwenye maghala, wanayapaki kwenye maghala. Lakini sasa hawatambui kwamba mvua hiyo inaonyesha na kuonyeshea katika mashamba yao, na wanavuna, wanakula ule wali, wanakula ule mpunga. Hawa je, watu hawa wakoje? Hawana hata shukrani, hawana hata shukrani. Ndio maana ya siri ya sadaka. Unapotoa sadaka mpendwa, ni kusema Baba wa mbinguni nakushukuru kwa wema wako, kwa uhai wako. Unaona? Hebu angalia hata hili jua tuna TANESCO unit zinapokwenda, umeme huu mahela mangapi yanapotea. Lakini Mungu amekuja kusema mimi na mimi nimekuwa TANESCO, jua hili nalowaangazia, nipeni hela, itakuwaje? Itakuwaje? Sasa yote hayo wapendwa watazamaji wangu, tutambue kwamba Mungu wetu ni mwema na mwenye upendo. Huyo ndio wa kumkimbilia na kumtafuta na kumpenda. Haleluya! Haleluya! Kumbe tunampenda Mungu wetu, tunampenda Yesu wetu kwanza kwa sababu ametuumba. Alafu jambo la pili, Mungu wetu anatumwagia mabaraka katika dunia hii, anatupa chakula na mahitaji yetu yote. Sasa kama sisi tukikaidi, wapendwa watazamaji wangu, tutakiona cha mtema kuni siku ile Yesu atakapokuja mara ya pili. Tutalia na kusaga meno. Tutalia na kusaga meno. Kwa sababu hatukutambua fadhili za Mungu, hatukutambua wema wa Mungu, hatukutambua upendo mkubwa wa Mungu, na hasa upendo ule wa kumtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo. Ndio maana Biblia inasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao ulinenwa na manabii na kufunuliwa kwa namna ya pekee. Tutapataje kupona kama tutadharau damu ya mwana kondoo? Haleluya! Tumuombe Yesu atusaidie sana. Ufunuo 6 pale mstari wa 14 hadi wa 17 anasema mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakisema, wakiambia milima, Na miamba tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana-kondoo. Kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Ni nani atakayeweza kusimama? Wapendwa watazamaji wangu, hata wale walinzi wetu tuliowaweka hawawezi kusimama, kwa sababu Yesu atakuja na jeshi na mwaliko mkubwa wa malaika. Dunia itatandwa na malaika watupu, malaika watupu. Kumbe hapo wengine ndio wataokolewa, wengine watapoteza thamani ya maisha yao. Thamani ya maisha yao itakuwa majivu, majivu. Hatutakuja kuwaona tena, bali wale waliomwamini Yesu wataokolewa na kwenda mbinguni. Ulinzi wa Mungu kwa watu wake. Ulinzi wa Mungu kwa watu wake. Wapendwa watazamaji wangu, tunapomaliza somo hili, ulinzi wa Mungu kwa watu wake. Ukisoma Zaburi 91 pale mstari wa 7, nitasoma haraka. Anasema, ujapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Wewe uliyemwamini Yesu katika kipindi cha siku za mwisho, Mungu atalinda watu wake kama vile Yesu alivyosema katika kitabu cha Danieli 12 mstari wa kwanza, anasema jemedari mkuu atakuwa upande wa watu wake. Na haya ndio maneno yanayotimia kwamba Mungu atalinda watu wake. Mstari wa 8, ila kwa macho yao utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Malipo ya wasio haki ni wale waliokataa sheria ya Mungu, wamemkataa Yesu Mwokozi wetu aliyemwaga damu yake kwa ajili ya wokovu wetu. Anasema, kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Yani umeweka maisha yako kwa Mungu. Tunaishi katika dunia hii, tumeajiriwa katika kazi, tunafanya shughuli mbalimbali, kama ni za biashara, hizi zitusaidie kupata chakula. Lakini wapendwa watazamaji wangu, lazima tumfanye Yesu kuwa makao yetu. Haleluya! Tumfanye Yesu kuwa makao yetu. Na ndio maana anasema kwa kuwa atakuagizia. Haya anayosema ni kweli. Anasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Tauni inasimama badala ya magonjwa mabaya yatakayoikumba dunia. Mungu kwa watu wake atawalinda, atawalinda. Kwa nini usiingie katika zizi la Mungu? Kwa nini usiingie katika zizi la Yesu aliyoliandaa kwa watu wake? Kwa nini ung'ang'anie huko ambako ni kwa hatari sana? Mpendwa mtazamaji wangu, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwako watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu yako. Mpendwa mtazamaji wangu, kwa kuwa amekaza. Kwa kuwa gani? Umekaza kumpenda Mungu. Anasema kwa kuwa amekaza kunipenda mimi Mungu, kunipenda mimi Yesu, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Haleluya! Amenijua jina langu. Unapokubali kutii sheria ya Mungu na kumpokea Yesu, wewe umelijua jina la Mungu, Yehova. Haleluya! Haleluya! Ataniita, ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Dunia itakapoyumba, Mungu atakuwa na watu wake. Mungu atakuwa na watu wake na atakuokoa. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Atakushibishaje siku nyingi? Ni kuishi maisha ya umilele. Maisha ya umilele. Wapendwa watazamaji wangu, sasa kwa nini ung'ang'anie kimpumu na bia na pombe? Kwa nini ung'ang'anie? Kwa nini ung'ang'anie na michepuo ambayo ni ya kupita tu? Kwa nini? Kwa nini wewe ung'ang'anie kukaba watu? Kwa nini? Kwa nini ung'ang'anie kuweka mailizi katika maisha yako? Kwa nini ufanye hivyo? Njoo kwa Yesu, haleluya! Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu.
Hukumu za Mungu ni za kweli. Haleluya! Wangapi wanasema Yesu nisaidie? Barikiwe, ubarikiwe. Simama tupate kuomba. Simama tupate kuomba. Mtakatifu Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu hakika utakuja na hukumu zako ni za kweli na za haki. Sasa Baba wa mbinguni, tunakuomba utupe msaada tupate kuokolewa na majina yetu yaandikwe katika kitabu cha uzima. Tusaidie Baba kutunza sheria zako na amri zako na sabato yako. Tusaidie Baba kushinda mabaya ya ulimwengu huu na tamaa za ulimwengu huu. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, tunaomba hayo katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amina. Haleluya! Haleluya!
Kwangu mpate pumziko, tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.